Hello, hello, hello. As usual, remember to turn off your microphone. Kama ilivyokuwa kawaida, tukumbuke ku turn off microphone zetu because the class is now. Na pia tuweze kuambia watoto waweze kujoin kwa sababu leo sitaweza kupata nafasi ya kurudia mara mbili mbili. Yes, leo sitaweza kupata nafasi ya kurudia mara mbili mbili. Yes. Welcome. Karibuni sana. Lakini zingatieni kuweza ku turn off microphone zenu. Yes. Ili kuepusha mwingiliano wa sauti. Okay. As usual, naomba nianze kwa utambulisho. My name is Jimmyjah, na kwa wale ambao tumekuwa wote kwa klasi ya jana na juzi, na mimi tutakuwa tunaweza kufahamiana vizuri au mtakuwa mnanitambua vizuri. And today we are on day 3, master class trading on day 3 ambayo imekuwa offered na Cmx Trading. Ukiingia on Instagram ukaandika cmx_trading, basi utakuwa umeweza kutufikia au utakuwa umeweza kufikia Cmx Trading ambao wao ni kiungo kikubwa sana kwa hii training ya leo na training zote ambazo zimekuwa offered kwa kipindi hiki kwa ujumla. Yeah. Naomba tuweze kukumbushana, kila mtu ambaye anatambua mwenzake ambaye anahudhuria class hizi basi aweze kujoin muda huu tuweze kuendelea. Yeah, na leo ndo tunaenda kuanza rasmi cryptocurrency trading yenyewe sasa. Yeah, leo ndo tunaenda kuanza rasmi cryptocurrency trading kwa sababu siku ya jana nilikuwa niko siku ya jana na juzi tulikuwa tuko so much kwenye upande wa introduction au basic knowledge ya cryptocurrency kwa ujumla, na lengo lilikuwa kuweza kuwasaidia watu ambao inawezekana walikuwa hawana knowledge ya cryptocurrencies waweze kuelewa, kwa sababu nilikuwa sijapenda au huwa sipendi kuacha watu wengine nyuma alafu tukawa tunakimbia mbele, ya inakuwa haijakaa sawa, inakuwa haijakaa sawa. Kwa hiyo naomba tuweze kuendelea. Leo nitajitahidi tutumie almost dakika 45 tuweze kuwa tumemaliza. Yeah, so tell everyone to come online so that we can proceed. Yeah, our class is now on and here we go, just like this. Nimpokea notification, darasa ndo linaanza. Yes, darasa ndo linaanza this time. Yes, we are on bro. We are on bro. Yes, class is on. Just tell everyone to join. Tell everyone. For the link to join the class. Yes. Okay, kama kutakuwa kuna changamoto, mfano kama hamnisikii vizuri, nitapenda muwe mnanipa feedback, au kama mtakuwa muoni vizuri pia itapendeza muwe mnanipa feedback. Lakini kwa kifupi tu niweze kusema kwamba Naamini mtakuwa mnanisikiza vizuri. And now we are on day 3, cryptocurrency trading master class on day 3 offered by Cmx Trading. Ukiingia kwa Instagram ukaandika CMX_trading utaweza kuwapata au utaweza kutupata au utaweza kuwafikia. Yeah. Na tuko tunaendelea kushare pia training nyingi sana kule, tunashare vitu vingi sana kila siku, tunakuwa tunaweka post classes kwamba yale madarasa ambayo yanakuwa ni kupitia kwa kupost, tunakuwa tuna post classes mbalimbali au updates mbalimbali za market, na naamini pia zinaweza kuwasaidia watu wengi sana. Kwa wale ambao wako kwa Instagram wetu wanaweza kuwa mashahidi wa kile ambacho nakiongea. Kama nilivyotangulia kwa kusema kwamba yesterday na siku ya juzi ambayo ilikuwa siku ya kwanza kabisa, tulikuwa tuko so much based kwenye kutoa introduction ya cryptocurrency kwa ujumla, na tukaweza kuelezea pia upande wa na tukaweza kuelezea pia juu ya blockchain kama technology kwa ujumla ikoje, nafanyaje kazi. Pia nikajaribu kuweza kuelezea utofauti wa cryptocurrencies ambayo iko under blockchain kwa ujumla pamoja na ukilinganisha na ilivyokuwa fiat currencies ambazo ziko under central bank au ambazo ziko under mamlaka fulani. Yeah. Also, we really appreciate our brothers from other countries. Like we have our brothers from Lagos, Nigeria. We have brothers from South Africa. We have brothers from Nairobi. We got brothers from Mozambique, Zambia, Ghana. Yeah. Several times I'll try to use English so that to make you also understand and to make sure you don't miss a trend. Yeah, because this is a chance. But few days coming, I will also a meeting for international in which the language will be only English. So I wish you guys also will join us and to be together. Yeah. Muda huu sasa naomba niweze kuanza. Kwa wale ambao wamechelewa wataenda YouTube kama ilivyokuwa ada, kama ilivyokuwa kawaida, na hata wale ambao wamekosa klasi ya jana, ili uweze kupata connection, uweze connect dot, na kushauri pia ingia kwa YouTube channel yetu, tumeweka pale link ya kukuwezesha kuona klasi ya siku ya jana. Yeah. Kwa hiyo hilo ni jambo jingine la muhimu sana pia, hilo jambo jingine la muhimu sana pia kuweza kupitia klasi za nyuma kabla hujaenda mbele. Lakini kama kuna mtu pia atakuwa anahitaji maelezo ya vitu vingine kwenye channel yetu, tunakuwa tuna offer hivyo vitu na kila kitu utakipata pale. Yeah. Nashangaa sana muda kama huu watu wengi wanakuja inbox, naomba link, naomba link. Okay, the price ambayo tutakuwa tunatumia kushare link only ni kwenye group, wala hakuna sehemu nyingine sahihi zaidi ya mimi kuweza kuwa na share link. Kwa hiyo kwenye group ndo mtaweza kupata linki zote ambazo zitakuwa shared na information zote. Okay, so this is cryptocurrency trading master class day 3 offered by Cmx Trading, and here we go like this. Our main topic is cryptocurrency trading. So what is cryptocurrency trading? This is where we are and where we get started kuweza kusonga mbele, lakini pia hapa kuna maneno mawili. Neno la kwanza ni trading, neno la pili ni cryptocurrencies. Hii cryptocurrencies nimeongelea sana jana kwenye video ya jana, nimeweza kuchambua vizuri sana, so nitaomba leo niweze kuruhusiwa niweze kusonga mbele, lakini pia kaa hapa, baada ya kipindi kuisha, nitaruhusu maswali mawili matatu pale kwa chat yetu, na pia nitaweza kuyarespond, ila na expect kupokea chat kama kunakuwa kuna issue yote. Naomba kujua jina la hiyo YouTube channel. Bro, nitashare link kwenye group, haina shida. Ngoja sasa tupambanie kwanza hii issue ya saizi. Okay? Kwa nitapenda kipindi niko darasani nitapenda kupokea zile updates za chat kuhusiana na class inavyoenda, kama mnakuwa msikii fresh, kama mnakuwa muoni fresh, au kama kuna short ambao mnakuwa mnapenda niwasaidie kwa wakati huu. Yeah, itakuwa imekaa poa zaidi. So the topic is cryptocurrency trading and here we go. Cryptocurrency trading kama ilivyokuwa forex, kama ilivyokuwa stock, kama ilivyokuwa market nyingine yote, kama ilivyokuwa pia hata biashara ya kawaida, is a process. Trading is the process of buying and selling cryptocurrencies. Yeah, we buy and sell cryptocurrencies, but we buy low, then we sell high. Remember to mute your microphone. Remember to mute your microphone. Kwa hiyo Cryptocurrency trading ni process ya kubuy na kusell cryptocurrencies. Yeah, lakini cryptocurrencies, coins na token. Ninaposema coins na tokens nitakuja kufafanua mbele, lakini both are cryptocurrencies na zote zinafanya kitu kimoja na zote ziko vile vile. Utofauti unaokuja tu kwenye issue za developing side. Kwa hiyo we always buy low and we sell high. Buy low and sell high is the key point, or that is the major key point. Kwa hiyo unapotaka kufanya trading ya cryptocurrencies au unapotaka kufanya biashara yoyote, major key point yako ni moja, kwamba you buy low, you sell high. This time utaenda mashambani ambako mahindi yanazalishwa, utanunua mahindi katika bei ya chini, then utakuja kuuza mjini kwa bei ya juu. That is trading. That is trading and that is trading kwa ujumla. Kwa hiyo a major key point is buying low then sell high. This is a key point here. Kwa hiyo tunachokibuy na kukisell ni cryptocurrencies. Lakini tunabuy na kusell cryptocurrencies, tuna buy low, tuna sell high. The aim here is to maximize profit. Remember, we do to maximize profit. Just like this. This down is buying zone. This is buying zone. You have to buy low, then you have to sell high. Kutokana na hivi kinachokuja kufuatia, tunapo buy low na kuja kusell huko high, hiki kinachobaki katikati hapa kinakuja kuwa ni profit. Sometimes itakapotokea ulibuy high, ukabuy high alafu ukaja ukapanic ukasell low, utakachokipata ni loss. Kwa hiyo the process is buying low and sell high. Itakapotokea umefanya vice versa, ukabuy high ukasell low kwa kupanic, kitakachofuatia utakuwa umepata loss. Lakini itakapotokea ulibuy high umesell low alafu ukaendelea kuhold au ukaendelea kubaki na zile coin, basi hapo moja kwa moja utakuwa baadaye market ikija ku reverse, ikija kugeuka, unaweza kuwa na chance ya kutengeneza profit. Chukulia mfano kama hapa, kwa bahati mbaya ulikuwa umebuy hapa, baada ya kubuy hapa market ilikuja ikashuka ikafika hadi hapa, au kupanic. This time market iko hapa, it means bado utakuwa uko kwenye zone ya kuweza kupata profit. So this is what happening. Mfano mzuri kama hapa, this is ADA. Hii ni ADA, hii ni trading au sorry, ni DAT, ni trading ya data ambayo ni DAT against BUSD, sawa? Kwa siku ya jana kipindi nafundisha class ya jana, hii coin ilikuwa inapanda sana. Hii coin ilikuwa inapanda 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 sana, lakini ilikuwa around hii zone. Kama mnakumbuka jana, kwa watu ambao waliangalia video jana, nilifungua pair hii hadi leo nilikuwa sija close. Nilifungua hapa, ilikuwa imepanda sana kwa siku ya jana, na jana ilikuwa iko around maeneo ya huko juu. Let me zoom out. Ilikuwa ilifika hadi hapa. The highest price it was 0.39. I mean it was 0.31. But today price imefika 0.2 this time, na ilifika mpaka hapa chini kabisa 0.16. So kwa mtu ambaye alikuwa amenunua jana hadi muda huu ana loss. Lakini in cryptocurrencies, unapotrade kwenye cryptocurrencies, sana sana kwenye spot market, sana sana kwenye market ya kawaida inaitwa spot market ya kawaida, hata kama ulinunua jana hapa juu, leo iko hapa chini imeshuka, still you have a chance of holding. Bado una nafasi ya kuweza kuhold coin zako. Utakapozihold baadaye market ikija kugeuka tena na kuweza kupanda, it means kwamba utakuwa haujaingia kabisa kwenye loss na utakuwa bado uko na profit. I mean utaweza kutengeneza profit kwa sababu market itakuja itapanda, itapanda, itakapofika hapo utakuwa umekata, utakuwa umeweza kuondoa loss yote, then unaweza ukatoka market au ukaendelea kusubiri zidi kwenda juu just for more, kwa ajili ya kutengeneza more profit. Na hata kama hapa nikisema niende kwenye time frame kubwa kidogo, let's say niende kwenye time frame ya an half hour. Okay, ngoja niende kwenye time frame let's say ya 30 minutes kama hapa hivi. Sawa? I want to show you something muweze kunielewa. Kwa sababu hii basic point ambayo tunaiongea leo, this is a key point. Hii ndio ya muhimu zaidi. Okay, ngoja niende kwenye time frame ya 1 hour kama naweza nikapata ambacho natarajia kukipata. So today is around, leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe kama 7. Yeah, of course tarehe 7 April. Lakini tukijaribu kurudi nyuma utagundua inawezekana iko huku nyuma iliwahi kupanda pia, lakini kabla ya kupanda ilikuja ikashuka. Ilipokuja kushuka ikawa imepanda. Mfano mzuri, okay. Naomba tumie tu kwa mfano kadogo kama hapa. Okay. Tumeona hapa Siku ya tarehe, oh, okay. Okay, sawa, hapa naona fresh. Kama unavyoweza kuona hapa, mnamo tarehe 3, mnamo tarehe 24 ya mwezi wa tatu, hii coin ilipanda hadi kufika dola 0.2. 0.2 kufika, inaongeza kidogo kubwa kidogo tuweze kuona. Okay, just like this, then niweze kuisogeza huko. Okay, mnamo tarehe, okay, hapa tunaweza kuona vizuri kabisa hapa. Okay, mnamo tarehe 24 hii coin ya mwezi wa tatu ilifika hadi dola 0.2 kama unavyoweza kuona hapa, lakini hapa katikati kufikia tarehe 25 ilishuka hadi dola 0.14 na kufikia tarehe 4 ya mwezi huu, ina maana juzi ilikuwa dola 0.16, lakini kufikia jana sasa hii coin iliweza kupanda kama ilivyoweza kupanda na tulivyoweza kuiona na kufikia 0.39. Kwa hiyo ina maana mtu ambaye alinunua tarehe 24 ya mwezi wa tatu ilipokuwa dola 0.24 ambapo ni hapa, endapo alikata tamaa iliposhuka tarehe 26 au ilipokuwa tarehe 4 juzi ilipokuwa chini, ina maana alipouza alikuwa amepata loss, lakini kama ali hold hadi this time, jana ametengeneza profit kubwa and this time imeweza kushuka tena. So this is how cryptocurrency trading operate au inaweza kufanya kazi kwamba we have a chance of buying low then we sell high. The aim is to maximize profit. Yani tunanunua coin ikiwa imeshuka then tunakuja kuuza ikiwa imepanda, kwa sababu the main aim ni ku maximize profit. So our major key point is buying low and sell high. I mean buy low and sell high. The process of buying and cryptocurrency tokens or coins, and key point yetu ni kubuy low na kusell high. Kama unavyoweza kuona, you have to buy low then you sell high. Kinachoweza kubaki hapa katikati kama unavyoweza kuona hapa, this is now your profit, kutegemea coin imemove kwa asilimia ngapi. Kama itakuwa imepanda kwa asilimia 100, it means utakuwa umedouble your capital. Kama itakuwa imemove kwa asilimia 10, basi utakuwa na profit ya 10% according to kutegemea na mtaji wako. Yeah, this is our major key point kwamba you have to buy one coins if the once coin iko katika low price, then unakuja kusell coin ikiwa imepanda. So this is how things happen. Lakini licha ya kubuy low na kusell high, kuna kitu kingine pia unaweza kukifanya. Hizi cryptocurrency exchange au places ya kwenda kutrade, sehemu ambako tunatradia cryptocurrencies ziko nyingi sana, ziko nyingi, yani kuna exchanges nyingi, tutaenda huko mbele kuona. Kwa kutokana na uwepo hizi exchange, kinachofanyika ni kitu kimoja, sawa? Kuna option pia unaweza kuangalia, mfano saizi labda tuseme coin A, I mean coin ya J kwenye exchange moja iko dola 900, kwenye exchange ya pili iko dola 1000. Kwa unaweza kwenda kununua kwenye exchange A kwenda kuuza kwenye exchange B. Kwa utakuwa umetengeneza profit ya 100%, I mean ya $100. Hicho pia kipo kwamba kuna possibility ya kuona coin fulani, coin is the same same coin kwenye market fulani iko chini, let's say hata kama kwa asilimia 5 au asilimia 10 kama tunavyoweza kuona hapa, this is 10% of this money. Alafu ukishabuy unaenda kuisell kwenye exchange B, utakachotengeneza pale ile profit unakuwa pia umefanya trading. Ni aina trading ambayo unakuwa umedeal na differences zilizoko kwenye exchange, kwamba exchange A bei iko chini, exchange B bei iko juu, au exchange B bei iko chini, exchange C au D au Z iko juu. Kwa unanunua tena unakuja kuuza. Kama unavyoweza kuona hapa, this is an example. Exchange A coin ilikuwa iko dola 900, the same same coin ikawa dola 1000 kwenye exchange ya pili, akanunua akaenda kuuza, then akatengeneza profit 100%. This is also a way of making money in cryptocurrencies. You can buy low, lakini hapa alichokifanya bado ni same same pia kubuy low kusell high, japokuwa yeye amefanya kama internship. Baada ya kubuy kwenye exchange moja akakimbiza kwenye exchange nyingine, lakini the process, the key point is buying low then sell high. So kabla tujaendelea mbele, let's have a look on the thing kinachojulikana kwa jina la altcoins, kwa sababu nitakapoenda tu mbele moja kwa moja bila kuwafundisha hichi kitu pia kitakuja kitawa cost au tuseme baadaye kitakuja kuwachanganya, utakuja kuona da, aisee, mbona kitu ni ngumu, kwa sababu hii ni miongoni mwa terminology ambayo utakutana nayo pia ipo in cryptocurrencies.
Cryptocurrency ni general name ya hizi coins, lakini hizi coins ziko katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni Bitcoin, kundi la pili ni altcoins. Kwa sasa Bitcoin tunaijua kwamba ndio coin ya kwanza kutengenezwa duniani na Satoshi Nakamoto mnamo 2008 2009 where Bitcoin started. Lakini baadaye watu walipokuja kuona Bitcoin ina make sense, inafanya poa, watu wakatengeneza alternative coins kwamba even if you miss the buying BTC, then you can buy Ethereum, then you can buy BNB, then you can buy Monero, then you can buy Doge, you can buy Tron, Ripple, ADA, DAT. Unaweza kununua coin nyingine. Kwa zile coin zote zilizokuja baada ya Bitcoin au zilizokuja kuwa kama alternative ya Bitcoin zinajulikana kwa jina la altcoins. Kwa hiyo coin zote zilizoko sokoni hata kama ziko 100,000 na zitafika hata milioni 1, ukiondoa tu Bitcoin yenyewe kwa majina yao pamoja zinajulikana kwa jina la altcoins. Kwa altcoins, those are alternative coins for Bitcoin. Kwa hiyo ni combination ya maneno mawili, neno la kwanza ni alternative, neno la pili ni coin, kwa hiyo zinajulikana kwa jina la altcoin. So if we sit down and check or see what is altcoins, altcoins means alternative coins. Alternative coins za wapi? This is Bitcoin. Kutokana na Bitcoin ilivyoanza kufanya poa, walikuja kuona this idea blockchain na cryptocurrency ina make sense, wakaanzisha coin nyingine. Na coin iliyofuatia kwa haraka haraka nakumbuka kwa haraka haraka ilikuwa ni kwa haraka haraka coin ambayo ilifuatia ilikuwa ni Litecoin. Baada ya Litecoin zikaja zikafikia pia nyingine. If uki cut loss coin zako si zinapungua bro? Okay, nitajibu hili swali, naomba kujua jina la hiyo YouTube channel, nitakuja nitashare, nishasema. Okay, swali lako bro nalijibu. Kilichotokea ni kwamba kwa hiyo Bitcoin ilipokuwa imeanzishwa ilikuwa pekee, ilikuwa ngumu sana kwa Satoshi Nakamoto na developers kwa ujumla kupeleka idea na jamii ikaielewa, kama watu wengi walivyoelewa waelewe Bitcoin, kama serikali zetu zilivyokuwa hazitaki yani zilivyokuwa, sio serikali ya Tanzania, serikali za dunia kwa ujumla bado zinaumiza kichwa kuhusiana na Bitcoin kwa sababu zinashindwa hata kuicontrol. Watu walipokuja kuona ina make sense, then zikaja alternative coins, zikaja coin nyingine nyingine. So the name of this thing inajulikana kama altcoins, which means these are alternative coins. Alternative coins of bitcoins. Alternative coins of what? Of bitcoins, ambayo ina combination ya maneno mawili, neno la kwanza ni alt, neno la pili ni coins. Kwa hiyo tunapata kitu kinajulikana kwa jina la altcoins. Kwa hiyo unaweza ukasikia watu wanasema da, si altcoin zina pump, altcoin zinafanya poa, altcoin let's say zimeshuka sana market, inatokana na nini? Jibu lake simple tu, wala usiumize kichwa. Utakaposikia neno altcoins, jibu lake rahisi ni kwamba altcoins maana yake kamili ni alternative coins for Bitcoin. Yeah, mfano wa altcoin kama unavyoweza kuziona hapa kuna EOS, kuna Ethereum, kuna Ripple, Bitcoin Cash, Litecoin, Cardano, Neo, EOS, IOTA, Dash, Monero, Name, VeChain, Tesla na ziko nyingine nyingi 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 sana. Kama unavyoweza kuona hapa ilianzishwa Bitcoin, baada ya Bitcoin ilikuja Litecoin, Litecoin walikuja kina Doge, walikuja kina Ethereum, walikuja kina Ripple. Hizi ni coin fani za mwanzo mwanzo sana, lakini coin ya pili duniani kuanzishwa baada ya Bitcoin ilikuwa ni Litecoin. Baada ya Litecoin hapa walifuata kina Doge, walifuata kina nani kina nani. Hii imeonyesha tu ni summary, lakini kuna coin zilifuata hapa katikati zipo ya Ethereum 2015, Dash 2014, Ripple XRP 2012, Monero 2014 na kuendelea. Baada ya hapo coin zikaja kuwa too much duplicate, zikawa zinatoka nyingi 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 sana, na unaweza kuona hapa hizi ni miongoni mwa symbol za au alama za hizo alternative coins au altcoins. Mfano hii ni Dash, ya hii ni Litecoin, hii ni Monero, ya hii ni Bitcoin yenyewe kama unavyoweza kuijua. Hii ni Ethereum, ziko na nyingine nyingi. Hii hapa ni Steemit coins. Kuna coin nyingi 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 sana, na hata tukiingia market, mfano kama nikiingia coinmarketcap this time ya na kuhusiana na coinmarketcap nilielezea kwamba ni market directory. Juzi nilielezea sana kuhusiana na coinmarketcap. Ya, ngoja niandike hapa coinmarketcap.com, coinmarket.com. Nilielezea juzi na leo pia nitaongea ni brief kwamba CoinMarketCap ni market directory, ni place ambayo inaonyesha coins, inaonyesha taarifa ya coins zote. Kama unavyoweza kuona saizi Bitcoin hapa imeshuka kwa asilimia Kwa asilimia kama 3, iko dola 56,000 kati iko dola 60,000, imedrop a little bit wakina in short kwamba for this time market iko na downtrend. Tukienda kwenye trend, market iko na downtrend, inashuka. Sasa hapa unakuwa unaweza kupata taarifa za cryptocurrencies coin mbalimbali kama hapo unavyoweza kuona, unaweza kupata taarifa ya exchanges mbalimbali kama unavyoweza kuona, unaweza kupata portfolios, lakini unaweza kuona kwa muda huu tunapoongea market capitalization iko ngapi, imefika trilioni 1 na bilioni 885. Kipindi Bitcoin ilipokuwa dola 60,000, market cap ilifika trilioni 2 kwa ujumla, ambayo ni tuseme ni total capitalization ya coins zote, lakini inaweza kuonyesha pia 24 volume ikoje kama unavyoweza kuona hapa ya. Kwa hiyo hii CoinmarketCap inakuwa inakupa directory, I mean ni kama directory ya coins nyingi nyingi. Kwa hiyo unavyoweza kuona hizi ni idadi, hizi ni coin ziko nyingi sana. Sasa hizi coin zote ukitoa Bitcoin zinajulikana kwa jina la altcoins, zinajulikana kwa jina la altcoins. Kwa hiyo coin ambayo sio altcoins pekee ni Bitcoin yenyewe, lakini zingine zote zinazofuatia zinajulikana kwa jina la altcoins. So we proceed just like this. Naamini kwenye altcoin nimeweza kueleweka vizuri. So our lengo la kufundisha altcoins ni kwa sababu kuna muda utajikuta inabidi trade Bitcoin against coins fulani, Bitcoin against coin fulani, Bitcoin against coin fulani. Kwa hiyo ile process nzima, zile ambazo unazitrade against au zile coin ambazo, yani kitendo cha kufanya trading, maana yake utajikuta mara nyingi una trade altcoins, una trade coin zingine zingine against dollar, against what, against what. So now we have seen what is cryptocurrency trading and how it work or how it learning, kutokana na kwamba inabidi buy low then uje kusell high. So now where can we trade our cryptocurrencies? Tuna trade wapi cryptocurrencies? Mfano mzuri, tukija kwenye forex kuna kitu kinajulikana kama MT4. MT4 ndo application ambayo una download, then ukisha download unaweza kufungua brokerage yako pale. Unafungua kama unataka kutrade kwa Templar au kwa mtu mwingine, unafungua brokerage husika. Then ukishafungua brokerage husika, kinachofuatia pale unaenda ku trade. So tukija kwenye cryptocurrencies, where do we trade now? Tunaenda ku trade wapi? And I know you guys, you are so much eager on knowing trading. Najua mna hasira sana kujua trading because you need to make good money, and I promise you guys we go make a huge money, money, money because tunastahili, we deserve. So if we deserve, we got it. Yeah, so where do we trade cryptocurrencies? Where do we trade these altcoins? Where do we trade this Bitcoin and other altcoins or other coins? So tuna trade kwenye kitu ambacho we do cryptocurrency trading in cryptocurrency trading exchanges. Jana kwenye video ya jana nilikuwa naelezea utofauti wa wallet. Nilisema kuna wallet za aina mbili, kuna normal wallet na exchange wallet. Kwa hizi exchange wallet ndo cryptocurrency trading exchanges au zinaitwa trading exchanges. Ni zile wallet ambazo nilitoa sifa kuu tatu ya wallet kwamba wallet inaweza kuhifadhi, kutunza na kutuma. I mean inaweza kuhifadhi, kutuma na kupokea coins mbalimbali. Lakini cryptocurrency trading, I mean exchange wallet ambayo ni trading exchanges ina sifa ya ziada, inaweza kufanya kitu ambacho kinajulikana kwa jina gani la cryptocurrency trading. So trading ni ile process ya ku buy na kusell coins and other stuffs kama tulivyoweza kuona, lakini unafanya kwenye cryptocurrency trading exchanges. Mfano mzuri ni kama unavyoweza kuona hapa kuna mfano wa trading exchanges kama unavyoweza kuona hapa kuna Binance ambayo ni number one for this time, kuna Bita, kuna OKEx ambayo inashikaga mara nyingi namba mbili, kuna Bithumb, kuna Bitfinex, kuna BitMEX, kuna Bittrex, kuna Hotbit, kuna Coinbase, ziko nyingi sana. Kuna ma Hotbit, kuna ma Flowbit, kuna ma Coin Tigers yuko. Coin exchanges ni nyingi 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 sana, but for us we will use the best one. Tutachagua zile ambazo ni the best na ni kubwa. Kwa tunaposema kwenye best ni kutokana na ile exchange ambayo kwanza kabisa inakuwa ina volume ya kutosha, lakini pia inakuwa ina cryptocurrencies mbalimbali kwa ajili ya kupata room nzuri ya kuweza kwa ajili ya kuturuhusu tuweze kuwa na room nzuri ya kuweza kuwa tuna trade hizi cryptocurrencies coin mbalimbali. So we do trading. Our question was, where do we trade now? Then we do trade on cryptocurrency trading exchanges ambazo zinajulikana kwa jina tu la exchange. Unaweza kuita tu bwana exchange, unaweza kuita trading exchange, inajulikana vizuri sana.
Mfano nimetoa hapa ni Binance and what what what. So cryptocurrency trading or cryptocurrency exchange au trading exchange is the place where now do you going to trade our cryptocurrencies coins. Kwa sehemu ambayo tunaenda kutrade hizi cryptocurrencies coin mbalimbali ndio inajulikana kwa jina la cryptocurrency exchange au tunaita kwa jina la trading exchange au unaweza kuita exchange vote ambapo utaona inafaa. So kuna baadhi ya exchange unaweza kuzitumia kwenye desktop kama unavyoweza kuona, unaweza kudownload, unaweza kutumia kwenye desktop. Kwa mfano kama hii ya kwangu ya Binance ambayo nilikuwa nimeweza kuifungua hapa, ilikuwa ni kwenye desktop kawaida, unaandika tu domain au unaandika link husika. Lakini nyingi siku hizi zimekuwa na apps, nyingi zimekuwa zina application. Mfano mzuri ukiingia kwa Binance Exchange unaweza kukutana na app ambapo ile app itakuwezesha wewe kuwa na trade hata kama ukiwa kwenye simu yako moja kwa moja unafuatia trade zako pasipo kuvisit website husika. Kwa sometimes unaweza kukutana na exchange iko kwenye desktop version, lakini inakuwa kwenye phone version kutegemea na aina ya simu yako, inakuwa sometimes pia na kwenye upande wa tablet version. Kwa hiyo una download application yako, basi unaweza kufanya poa kabisa, unaweza kufanya vizuri. Lakini Binance sasa hizi pia ana desktop version, achana na ile pale browser version, ana desktop version ambayo unaweza kudownload ukatumia kwenye simu yako pia. So Binance tunaona anazidi ku advance. So tuliona mifano ya exchange pale. Mfano mzuri hapa kuna hizi, hii ni mifano ya exchange ambazo unaweza kutrade Bitcoin against altcoins au altcoins kwa altcoins au Bitcoin, yani hivyo. Kwa hizi exchanges zinakuwa zinakuwezesha kutrade altcoin against Bitcoin au altcoins against altcoin, kwamba unaweza kutrade altcoin kwa altcoin nyenzake kutegemea tuna pair ambayo iko market, lakini unaweza kutrade against Bitcoin. Ya, sasa Binance ni mfano wa trade number one ambayo iko poa sana saizi kwa market na inafanya vizuri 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 sana. Ya, bwana CZ anafanya poa sana. Ya. Nyingine kuna OKEx kama nilivyoweza kuimention pale, ni exchange ambayo ni nzuri sana pia na very safe. Bitfinex pia ni nzuri na safe, lakini hii sana sana iko based so much kwenye upande wa margin trading ukiachana au future market, ukiachana sana sana na upande wa spot market. Nitakuja kuelezea hizi mambo za spot market tukiwa tuna trade, mtaweza kuona moja kwa moja kwenye exchange husika. BitMEX hii pia sana sana iko kwenye upande wa margin trading, is not spot, lakini ni exchange kubwa sana, kubwa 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 sana duniani. Kuna Bithumb na yenyewe pia iko vizuri, lakini hizi exchanges nyingi utakuta base yake ni Asia. Asia wako vizuri sana kwenye hizi market za trading. Yeah. So tumeshaweza kuangalia kuhusiana na issue ya trading exchange at the place ambayo inatuwezesha sisi kwenda kufanya trading. Now sasa tunaenda kutrade kitu gani? Tumeshafanikiwa kusoma, tumejua. Sasa tumefungua account yetu kwenye Binance Exchange. So the question is, what do we trade? Tuna trade vipi? Ili tuweze kutrade, tuna trade kwenye kitu ambacho kinajulikana kwa jina la trading pair. Trading pair kwa tukija kwenye biashara za kawaida, kwenye biashara au kwenye maisha ya kawaida, T shillings kwa Mtanzania ndo base pair. T shillings ile pale ni kumbuka, hata biashara za kawaida tunafanya trading, unakwenda kununua sukari, that is trading. Lakini watu wengi wanashindwa kuchukua ile idea kuileta kwenye ulimwengu wa trading, kwenye upande wa cryptocurrencies. Ya sitaki kuzungumzia forex kwa sababu forex I make sense katika maisha ya kawaida, because you buy then you get nothing, you don't get a quantity. Twende kwenye maisha ya kawaida kabisa, ambapo nimesema cryptocurrencies ina cover maisha ya kawaida kabisa kabisa kabisa. Kwa maana gani? Unapoenda dukani unaenda na T shillings, unaenda na cash. Unapoenda na cash unaenda kumpa muuza duka, anakupa unachokitaka. Kwa hiyo ile cash ndo base pair, ile ambayo anakupa wewe ndo kitu ambacho unakinunua. Kwa hiyo unapokea quantity, unaondoka nacho nyumbani, unaenda kukitumia. You understand? Kwa hiyo trading pair ni zile tuseme ni mfumo ambao unakuwezesha kutrade au kufanya yani inakuwezesha kutrade one coins against coin nyingine. Mfano mzuri hapa pair nimetolea mfano, nimesema kuna Bitcoin against Ethereum, kuna Bitcoin against USDT, kwamba utaweza kutrade Bitcoin against USDT, either utatumia USDT kubuy Bitcoin au utatumia Bitcoin kubuy USDT, kutegemea unataka kufanya kitu cha aina gani. Kwa hiyo this is what known as trading pair. So why trading pairs is very important katika cryptocurrency trading au katika biashara yoyote? Ni kwa sababu hizi ndo zinakuwezesha au tunasema trading pair are means of trading. If there is no trading pair, There is no means of trading. Kwanza hakuna biashara. Tuchukulie mfano, mmekutana wakulima wote mnazalisha mahindi, kila mtu ana mahindi, ana mahindi, ana mahindi. Yaani usiwaze kwamba utayauza. Tufanye sasa keshi hakuna. Tufanye hakuna muuza, tufanye hakuna mchungaji wa ng'ombe ambaye atataka mahindi akupe ng'ombe. Kwa hiyo kwenye kila biashara yote ili iweze kutake place lazima kuwe kuna two, lazima kuwe kuna two, lazima kuwe kuna two, lazima kuwe kuna two sides. One ambayo inakuwa ni one against another one. Kwa hiyo why trading pair so important? It's because trading pair are means of trading. If there is no trading pair, there is no means of trading. Kwa maana gani? Wote mnazalisha mahindi tufanye, hamna yani wote mmejikuta mmezalisha mahindi. Chukulia pesa hakuna, maharage hakuna, mahindi hakuna, Wamasai ambao wanachunga ng'ombe hakuna kusema kwamba mtabadilishana ng'ombe na mahindi. Wote mnajikuta yani wote mnajikuta mna mahindi tu yamejaa ndani. Kitakachofuatia kutakuwa kuna biashara kati yenu. Lakini itakapotokea unazalisha mahindi, mwingine anazalisha maharage. Kwa hiyo ina maana pale tumekuwa tumepata pair, na pair yetu inakuwa ni mahindi against maharage. Kwamba kuna siku bwana, naomba mahindi, nakupa maharage, haina shida, nitakupa mahindi gunia moja, utanipa maharage gunia moja. Ile exchange, that is trading then. That is trading. Japokuwa aina ile biashara itakuwa inajulikana kama barter trading kwa sababu ni goods by goods. Lakini tusiangalie aina gani ya biashara, ila ni ile pale ni 100% definition of the term known as trading. So trading pair is so important because trading pair, this is a means of trading. Pasipokuwa na trading pair hakuna trading. Na ndio maana tunakuja kupata utofauti kati ya exchange no, normal wallet na exchange wallet, kwamba zile normal wallet hazina hizi pairs, hazijatengeneza pairs ambazo zinakuwa zinakupa option ya kuwezesha kutrade. Kwa hiyo unajikuta inabidi tu coin zako ubaki nazo. Aidha sana sana ukitaka kuuza, manake atokee mtu uwithdraw ukauze sehemu nyingine. Kwa trading pair ndio ambayo inafanya definition ya trade iweze kutokea. Yeah. So sometimes hizi trading pairs inaweza zikawa either crypto against USDT au against USD, au tunaweza tukisema zinaweza zikawa crypto against fiat currencies, au zinaweza zikawa crypto for crypto. Sasa kwenye exchanges nyingi tunakuwa tuna trade cryptos for cryptos, yani cryptocurrency against cryptocurrency, kwamba unaweza kukuta labda altcoin fulani na coin nyingine, lakini siku hizi naona kuna maendeleo yanazidi kutokea. Binance unaweza kufund hata dola ya kawaida, yani kuna option ya kuhifadhi dola zako za kawaida kabisa ambazo unaweza kutumia hizo dola kununua USDT au kununua BTC au Litecoin au EOS au Monero kama unavyoweza kuona hapa, this is Ripple, this is ZEC, Ethereum na zingine zingine pia. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba kuna tunapokuja kwenye issue ya pair, tunapozungumzia swala la pair, tutagundua kuna cryptos ambao ni cryptocurrency against USD au tusiweke USD, inaweza kawa cryptocurrency against fiat au unaweza kukuta kuna cryptocurrency against cryptocurrency. Sasa nataka nitolee mfano wa cryptocurrency against fiat ambayo iko Tanzania na inafanya kazi kwa haraka haraka. Ngoja niingie lemitano.com/tz. Ile mitano tunasema hii ni place ambayo ina enable agents mbalimbali kuweza kuuza na kununua cryptocurrency coins mbalimbali. Sana sana sio nyingi sana, sio nyingi. Mfano mzuri hapa nikicheki kwa haraka haraka list ya coin walizonazo ni hizi ambazo unaziona wao wanadili na Bitcoin, Ethereum, kuna Tether ambayo ni USDT, Bitcoin Cash, Litecoin pamoja na Ripple. Wanadili na zile coin ambazo ni kubwa kubwa sana. Sasa hapa ndipo tunapokuja kupata definition ya cryptocurrency against fiat currency. Tusiweke neno dola kwa sababu dola tu imerepresent kwa dola as one fiat currency. Tufanye kwa Tanzania. Kama unavyoweza kuona hapa, unaweza kununua na kuuza cryptocurrency mbalimbali kwa kutumia M-Pesa. Kama huyu hapa ana accept kwa HaloPesa, huyu ana accept kwa Airtel Money, huyu Tigo Pesa, huyu M-Pesa. Kwa hiyo hii biashara ambayo inafanyika hapa, hii tunaita here you can buy as you can see, lakini huko chini pia there is option of you sell. Kwa hiyo hapa sasa hii ni wallet, lakini ndani yake inafanya peer to peer exchange, ambapo unakuwa na uwezo wa kutumia dola zako, unakuwa na uwezo wa kutumia T shillings kubuy Bitcoin au coin zingine. Sasa kama tunapokuja kwenye pair, this is now pair TZ shillings against BTC. This is now what you call pair. Kwa hiyo pair inaweza ikawa cryptos for cryptos au pair inaweza ikawa cryptos against fiat currencies. Mfano fiat currency kuna USD ambayo ni US dollar, kuna T shillings ya kwetu Tanzania, kuna Kenya shillings, kuna Uganda shillings, kuna Zambian kwacha and others, ziko nyingi sana. Ukienda Mozambique unatumia Mitikesh, ukienda Nigeria unatumia Naira inaitwa hivyo. Kwa hiyo Ni hivyo, this is where now we can see there is importance of having what we call trading pair, because trading pair, this is the definition of trading, or this is the means of trading. So there is no trading if there is no trading pair. Nitajibu maswali mwishoni mabosi, ili niweze kwenda na flow nzuri. Yeah. So kwa hiyo trading process inaweza kuwa inafanyika kwa namna kama hii unavyoweza kuona hapa kwamba ni ile process ambayo unaweza sasa, nilivyosema kwenye zile pair kwamba inaweza ikawa kama mfano kama hapa, hii inatuonyesha mfano wa fiat currencies against, inatuonyesha mfano wa fiat against cryptos. Hii inatuonyesha mfano wa fiat, I mean cryptos against cryptos. Kwa hiyo inaweza ikawa cryptocurrencies to cryptocurrencies au inaweza ikawa cryptocurrencies to fiat currencies. Yeah. So this is how trading now take place and this is how happening now. Yeah. So kitu ambacho kitaenda kufuatia, tutaenda kuangalia what are steps of trading. Yeah, tunawezaje kufanya cryptocurrency trading? Tunawezaje kufanya cryptocurrency trading? Hichi kitu ambacho ni kitu ambacho kitaenda kufuatia. Tumeshaweza kuona basic. Cha kwanza tuliweza kupata basic knowledge ya cryptocurrency kwa ujumla siku ya jana. Leo tumeweza kuona what is trading? How does trading make sense? How does trading happen? Tumeweza kuona siku ya leo. Kinachoenda kufuatia ni trading yenyewe sasa, kwamba tumeshaona trading basic kwa siku ya leo. Kwa kinachofuatia ni steps. Kwamba jamani, si mnataka tuanze, kila mtu afanye. Tutafanya hiki, tutafanya hiki, tutafanya hiki, tutafanya hiki. Na miongoni mwa step number 1, cha kwanza ni ku learn. Tumesha learn. Step number 2 ni create account. Step number 3 ni kufanya setup ya security account yako. Step number 4 ni kufund. Kwamba sasa utahitaji uwe na kiasi ambacho unataka kuanza kutradia unakiweka kwenye account yako ya kutradia. Step number 5 now is exploring the exchange, kwamba tunaenda sasa kuangalia exchange unaitumiaje, kwamba how do you put the orders now. Step number 5 ndio inakuwa ile real trading ya moja kwa moja. So this is how trading inaweza kutake place, au this is how trading inakuwa inamaanisha. Na kwa kufikia hapa niweze kusema tu thank you. Najua mnahitaji sana. Najua mko na vibe ya kwamba tukimbia haraka haraka, lakini pia najitahidi kuwa natembea na muda wangu. Najitahidi kuwa natembea na muda wangu kwa sababu napenda pia muweze kuelewa. Nitakapofundisha vitu vingi sana kwa siku ya leo, mtaweza kuelewa. Wakati naendelea kuongea, nina dakika 15 za kujibu maswali yenu. Kama una swali naomba type. Naomba andika swali lako hapa kwenye chat first niweze kukujibu. Tuna dakika kadhaa. Tuna dakika kadhaa za kujibu maswali. Nimeona hapa kuna 2 messages, I don't know. In summary naomba urudie bro kuanzia kwenye zile altcoins. In summary bro, network ilipotea kwangu, okay? Nitapiga story, sitarudia. If ukicut loss coins zako si zitapungua. Okay, naomba nianze kujibu swali la kwanza. Cryptocurrency trading ilivyo, naomba nikija hapo tutaelewana. Cryptocurrency trading tunakuwa tuna trade, unapobuy, ukiclick buy, sawa? Unapoclick buy kwenye cryptocurrency una receive quantity. Utakapotumia dola kubuy bitcoin kama unavyoweza kuiona hapa, au utakapotumia bitcoin kubuy coin ambayo inajulikana kwa jina la Monero, ina maana utapata amount quantity ya Monero kiasi fulani. Monero itakaposhuka bei, quantity zako hazitapungua, itapungua value. Kwa hiyo in cryptocurrency trading we trade quantity against value or value against quantity, kwamba unanunua kiasi fulani cha coin, sawa, unazipata. Naomba nifanye mfano, naomba nifanye mahesabu haraka tutaweza kuelewana. Nahisi na calculator hapa, Yeah, this is calculator, sawa? Nafungua calculator yangu hapa. Hii ni calculator. This is simple calculator. Tunataka tupige mahesabu haraka haraka. Leo hii asubuhi Bitcoin ilikuwa dola 60,000. Hii ilikuwa ni bei ya Bitcoin. Sawa eh? Wewe okay, Bitcoin ilikuwa dola 60,000 inajulikana, si ndio?
Wewe ulikuwa na dola zako 10,000, 1 2 3 4, ukaenda kubuy Bitcoin yenye thamani ya dola 60,000, 1 2 3 4, ina maana ulipata 0.16 Bitcoin. Sasa hizi tunapoongea Bitcoin imeweza kushuka. Naomba tuende hapa usi reference kabisa, tuende hapa muda huu tunapoongea. Okay, coinmarketcap. Muda huu tunapoongea Bitcoin iko dola 56,200. So turudi kwenye calculator yetu, which is this one. Kwa hiyo ulipobuy ulipata kwa kutumia dola 10,000 ambayo ni hapa, bei ya market ilikuwa dola 60,000, ulipata 0.6 0.1666 Bitcoin. Muda huu ukipanic au muda huu sasa hela yako inakuwa, tunachukua hii amount ya Bitcoin tunaizidisha mara 56,000 ambayo iko saizi 1 2 3 4. Kwa hiyo tukija kurudisha back in cash saizi tutakuwa na dola 9,333. Nahisi nimekosea, nimeandika namba kubwa sana. Okay, nilizidisha sifuri, tukate sifuri, tukate namba moja hapa. Kwa hiyo muda huu tunapoongea utakuwa, ngoja tuanze tu, wala ina shida. It's not a big deal. Maswali mengine naomba yaweze kuendelea. Ulikuwa na dola zako 10,000 au tufanye ulikuwa na dola zako 1,000, mahesabu ya kawaida kabisa. Ulikuwa na dola zako 1,000. Hizo dola 1,000 ulivyoona Bitcoin iko dola 60,000 ukaenda kununua, tunagawa kwa 60,000 ambayo ilikuwa ni bei ya Bitcoin 1 2 3 4. Utapata 0.01666. Hii ni amount ya Bitcoin ambayo uliipata kipindi Bitcoin iko dola 60,000 kabla haijashuka at this time. Sasa hizi kwa bei iliyoko sasa Bitcoin utakuwa na shilingi ngapi? Kwa tuna times mara 56,000 bei ambayo iko sasa hizi. Tuna times mara 56,000 bei ya saizi 1 2 3. Tutagundua muda huu utakuwa na dola 933. Kwa utakuwa sasa, kinachotokea una dola 933. Sawa eh? Uka hold ile amount ambayo uliipata, ambayo amount yetu ni hapa 10,000, 1,000 kugawa kwa 60,000 bei ya Bitcoin ulivyonunua 1 2 3 4, ulipata hii amount. Muda huu tunapoongea umepata loss una dola 933, umepoteza kama dola 600 something hivi. Ukaendelea tu kuhold, ukawa mvumilivu, ukaendelea kuhold. Kesho kutwa Bitcoin ikafika, kwa sababu lazima itafika dola 100,000, tunazidisha mara 100,000 sasa, 1 2 3 4 5. Kesho kutwa Bitcoin ikafika dola 100,000 na itafika. Bitcoin kufika dola milioni 1 itafika in long run. Bitcoin kufika dola milioni 10 kwa Bitcoin moja itafika. Itafika. Kwa hiyo tuzidishe sasa mara dola 100,000, tuassume labda miezi mitatu mbele imefika hii bei, utajikuta na dola 1,600. Kwa hiyo utakuwa umetengeneza profit ya dola 100 666. Kwa hiyo kutokana na swali la bwana mkubwa hapa, jibu lake rahisi ni kwamba once market inapokuwa inashuka, you don't lose the quantity. Quantity yako inabaki constant, una lose value. Ina maana ile quantity inakupa power endapo baadaye market ikaja ika reverse kurudi kwenye upper trend, you can take, yani you can make back your money. Yani pesa yako inaweza kurudi pale pale kama ilivyokuwa hapo mwanzo. Na mimi swali lako nimejibu vizuri. Naomba nikajibu swali jingine la pili. Kuna maswali huku mengine. Niombe maswali tuulize kwenye group ili information iwe stored kwenye group na wasilisha. Okay. Thank you for put presentation on PowerPoint. Okay, sawa. Naomba utupe link ya group la WhatsApp ili ukituma ID na passcode tuone ambao tupo kwenye group. Bro, kila kitu wanatuma kwenye group. Sasa sijajua kama uko kwenye group unakuwa unapata link ya Zoom. I don't know. Mwingine amesema kwamba so step za trading ni kesho au umesha kesho tutapitia trading zote, kwamba yani issue ya steps on trading itaanzia kesho na kuendelea mbele. Tuna siku kama mbili mbele za kumalizia hichi kitu. Baada ya hapo training zitakuwa zinaendelea kwa YouTube channel. Mwingine hapa amekuja kusema okay. Huyu jamaa amesema nirudie ni summary kuanzia kwenye issue ya altcoins. Okay, nitarudia fast fast wakati nasubiria swali jingine. Bado tuna kama dakika kadhaa. Yeah. Bado tuna dakika kama 10 au ngapi tunamalizia. Okay.
So bwana mkubwa hapa ameuliza kwamba turudie kuanzia kwenye issue ya nirudie in summary kwa haraka kwenye issue ya altcoins, okay? Nilisema kwamba altcoins ni alternative coins. Bitcoin ilipoanzishwa, idea Bitcoin ilipokuja mwaka 2008, 2009 na bwana Satoshi Nakamoto, yeye alianzisha Bitcoin kama Bitcoin. Baadaye wengine akaja kuona hii kitu ina make sense, wakaanzisha coin zingine. Hizi coin zingine out of Bitcoin ndo zinaitwa altcoins. Kwa hiyo definition ya altcoins ni fupi, tunasema those are alternative coins of Bitcoins. Kwa hiyo coin zote ambazo zilikuja baadaye baada ya Bitcoin zinajulikana kwa jina la altcoins. Simple like this. Hauhitaji kupasua kichwa. Na tukaja kutoa mfano wa neno altcoin limetokea wapi. Altcoins ni muunganiko wa maneno mawili, alternative coins. Ikiwa moja ni alternative coin, kwa ni altcoin, lakini katika wingi wake ni altcoins. Mfano hapa tunaona hii ni Litecoin, hii ni Zcash, hii ni Ethereum, hii ni Monero. Ni mfano wa altcoins zingine zingine, na kila siku zinazidi kuzaliwa. So this is all about altcoins. Kama kuna swali nyingine, naomba niweze pia kulisikia kutokea kwenu. Naona kuna maswali mengine mawili. Kuna mtu ameshare link ya group, namshukuru kwa kunisaidia. So ambaye alikuwa anataka link ya group hiyo hapo aweze kujoin. Thank you bro. Godfrey Njao, asante sana. Je bro, hapo in case ikiwa imeshuka mpaka ukawa na loss ya zaidi ya ile capital yako, si utakuwa out of the No. Cryptocurrency haiko hivyo bro. Cryptocurrency eti haiwezi ikashuka mpaka yani hiyo out of the wanasema out of your deposit, hiyo inakuwa iko wapi sasa? Hakuna hicho kitu kwenye cryptocurrencies bro. Yaani tuseme sasa Bitcoin eti ishuke ishuke, yani labda coin ishuke kwenye zero, yani iwe dola zero. Sasa haiwezi kuwa dola zero ikawa market. Haiwezi kuwa dola zero ikawa market. Kwa hiyo swala la kushuka hadi kufikia kwenye hicho kitu kipo. Capital nzuri ya kuanza nayo kwenye crypto ni ngapi? Tutaongea sasa, tutaongea tutakapofikia kwenye hizo hatua za kufund, tutaongea vizuri. Je, nani amezalisha altcoins and kuna rules zozote za kutengeneza altcoins? Naomba niseme kitu kimoja. Cryptocurrencies ni mali ya jamii. Mtu yoyote anaweza kuanzisha coin yoyote kwa wakati wowote. Hata mimi pia nina coin zangu, au hata mimi pia nimewahi kutengeneza coin na ikafanya poa sana, ikajulikana sana. Yeah, that is. Kwa hiyo kwenye issue ya kutengeneza na vitu vingine ni issue ya mtaji capital, kwa sababu honestly ni kwamba raising a cryptocurrency project is very costful. It's very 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 costful. Very costful. Kwa hiyo is the matter of capital bro. Kama una capital kutosha unaweza kuanzisha, kwa sababu industry is there open just for you guys. Industry is open for everyone to engage, ambaye anahisi anaweza kufanya kitu, anaweza kuadd value kwenye cryptocurrencies. Kwa hiyo iko hivyo. Kuna swali jingine kwa haraka haraka nijibu maswali mawili ya mwisho. Anasema naomba kuuliza, je, hii crypto iko tofauti na forex? Bro, cryptocurrency na forex ni tofauti kabisa, tofauti kabisa, very different. Kama ulisikia somo la jana utakuwa umenielewa. Kama hukusikia somo la jana, naomba nenda kwenye YouTube channel yetu, kama kuna mtu anaweza kushare video ya jana, share link hapa bro aweze kuipata. Capital nzuri ya kuanzia ni ngapi mkuu? Nilisema tutakuja kuiongea. Coin gani ambayo ulianzisha? That is private issue, kwa sababu baada ya kuanzisha nilikuja nikaiuza, niliuzia kampuni fulani hapa Tanzania, lakini siwezi kuiongea kwa sababu for this time hiyo kampuni haiko vizuri sana, yeah, kutokana na issue za legal issues and other stuffs, yeah. Kwa hiyo mambo ya legal na nini ni miongoni mwa challenge kubwa sana kwa industry ya cryptocurrency Tanzania, lakini for now I just do huwa na offer to development ya coins kwa nje ya Tanzania, kwa mataifa mengine, yeah. Kwa kama kuna watu wanakuja au company inahitaji issues za coins and other stuffs, I can do them everything, kila kitu kuanzia issues za developing, issues za market, yani kila kitu full, in short, kila kitu full. Yeah. Kwa hiyo ni hivyo. Okay, kuna mshikaji hapa ameshare, kuna mshikaji hapa ameshare link.
Okay, kwenye issue ya coins ambazo nimeanzisha, kwanza kuna nitakuja kutoa, I mean hizo vitu zitakuja kujulikana baadaye. Ngoja kwanza na upande wa sheria pia kwa nchi yetu ukae vizuri. Yeah. Vigezo gani unaweza kufanya? Naomba tusidiscuss habari za coin bwana Hamisi, maswali yako mengi sana ni ya coin. Tu discuss swala la class. Discuss swala la class. Tu discuss swala la class. Kama ulimisi somo la jana, anza hapo. Thank you for sharing the link. So guys, naomba nishukuru kwa wote ambao tumejoin class ya leo and I think ni muda wa maswali sasa kwenye group. Nitaenda na mimi tumeshamaliza maswali, tumeuliza maswali mengi sana. Sasa ni kama kuna swali jingine la ziada. Sasa ni kama kuna swali jingine la ziada. So here now kitu ambacho naweza kusema ni kusema asante kwa kushiriki ya leo, lakini pia let's keep sharing because sharing is caring. Yeah. And jambo la mwisho zaidi, tuendelee kufollow on Instagram cmx_trading kama unaweza kuiona hapa, lakini pia you have to subscribe on our YouTube channel, kaandike Jimmyjah, kaandike tu Jimmyjah CMX Trading, utaweza kuiona YouTube channel yetu ambayo inafundisha vitu vingi sana. So thank you guys and God bless you all. Asanteni sana.